Mimi naitwa Saidi Mwaipopo, nilikuwa naitwa Thomas Nestor Francis Mwaipopo. Mimi nilikuwa kafiri na shetani alinisaidia kutumikia ukafiri, lakini namshukuru Mungu nimekuwa leo Muislamu na nimezunguka nchi 38 Afrika kwa kutangaza Uislamu. Nimekwenda nchi 6 za Kiarabu kwa kuzungumza na Waarabu. Nimekwenda nchi 3 za Ulaya nikiitwa na Waislamu walioko Ulaya. Lakini niseme neno moja ili Waislamu muelewe kwamba kazi hii ina mtihani mkubwa sana. Ina mtihani mkubwa sana. Lakini ndugu zangu, utakapokuwa na Mungu, basi Mungu anakupa nusura popote pale ulipo. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Mimi nimekuja kwa muda tu leo Nairobi, nimeshuka juzi usiku ndugu yangu Anwar. Nilikutafuta sana, lakini huwa sipendi kufika Nairobi na kufika Eastleigh. Yaani utazunguka kote, naamini kwamba kitovu cha Uislamu Nairobi au Kenya, Uislamu wa Nairobi, basi lazima kwanza ufike Eastleigh, ndio unajisikia raha kabisa ya Uislamu. Kwa sababu Eastleigh kila unatembea, kila nafasi unayokwenda utasikia kila kona ashhadu Allah ilaha illa Allah. Mungu anasema Mungu ni mmoja, hayya ala swala, njooni kwenye sala. Hiyo ndio Eastleigh kutoka ndani ya Kenya. Sasa hawa watu kazi wanaoifanya Waislamu si kazi ya mchezo. Baadhi ya watu wao wanafikiri kwamba hii kazi inafanywa baada ya watu kukosa kazi au kukwama kimaisha. Ndugu zanguni, ni kuachieni homework niliyoulizwa nikiwa Swaziland kwa Mfalme Mswati, swali hili na kafiri moja.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Tena nakumbuka tulikuwa tumealikwa
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
nimefarijika kumkuta ndugu yangu Anwar Abdi. Huyu bwana ana historia kubwa sana, kubwa sana, na huyu bwana anafanya kazi ya Mungu na ni mtaalamu wa science ndani ya Qur'an. Alikuja Tanzania kule alisali msikiti mmoja sehemu moja inaitwa Msasani Beach kabisa kule, msikiti kwa baharini. Alizungumza science ndani ya Qur'an, wallahi billahi. Katibu mkuu wa CCM Tanzania ni Msomali. Unamkumbuka shekhe? Anaitwa Abdurrahmani Kinana. Alifurahi sana. Alifurahi sana. Alifurahi sana. Ni Muislamu kweli kweli yule Msomali. Alimfuata huyu bwana hotelini, akampenda sana, akamwalika nyumbani kwake. Kwa hiyo huyu bwana nimefanya naye ziara kubwa. Nimekwenda naye Somalia, tukafanya dawa. Huyu ndo alikuwa anatafsiri, mimi nazungumza Kiswahili, huyu ana translate kwa Kisomali. Mashaallah. Walitupokea vizuri sana. Tulikula basta, tukala asali, tukala nyama ya ngamia, alhamdulillah. Tumekwenda mpaka Puntland tumefika. Tumezunguka alhamdulillah. Labda niseme kidogo, Tanzania miaka 5 iliyopita tulikuwa sisi hatufanyi mihadhara kama mnayofanya. Mihadhara ilizuiwa Tanzania baada ya kuona wasiokuwa Waislamu wanasilimu. Lakini Mungu akajalia sasa hivi sisi tuna rais Tanzania mwanamke Muislamu wenzetu anaitwa Hajat Samia Suluhu Hassan. Juzi tuliitwa State House wote wahubiri, tukaambiwa kuanzia leo mihadhara ruksa. Kwa mihadhara Tanzania imeruhusiwa, tunafanya. Alhamdulillah. Takbiri Waislamu. Takbiri. Labda niseme neno moja. Waislamu mna bahati kubwa sana, kubwa sana kuwapata hawa kina Anwar wanaosimama kila kukicha pembezoni mwa barabara wanahubiri Uislamu. Huyu bwana Anwar ni msomi, ni mtu aliyekwenda shule. Mimi nasema ukweli, serious. Anwar ni msomi, sio kilaza, si kwamba hawezi kufanya kazi zingine za kitaalamu, ni msomi. Lakini wallahi toka ametoka chuo secondary school hajawahi kufanya kazi yoyote. Siku moja nilimwambia tukiwa Mombasa, Anwar, kwa nini usifanye kazi ya ajira? Akaniambia hakuna ajira kubwa kama ya kuajiriwa na Mungu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nikamwambia kwa hiyo uhitaji ajira? Akasema mimi nimeshaajiriwa na Mungu, nitafanya kazi ya Mungu na mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na umri wake huyu sio mzee kwamba amekata tamaa ya maisha, huyu bado kijana. Na alhamdulillah huyu bwana huwa akifika Tanzania, kwa historia yake tu anavyoueleza Uislamu ndani ya Qur'ani, ndani ya Torati, ndani ya Zaburi, ndani ya Injili, wallahi billahi tallahi, Anwar akifika Dar es Salaam, misikiti yote inamhitaji kusikiliza mada zake anazochambua science ndani ya Qur'ani. Kuna watu wao wanafikiri kwamba tunaposema science, biology, chemistry, physics, watu wengi wanafikiri kwamba Qur'ani ni kitabu bubu au kitabu tasa. Qur'ani ni kitabu kinakwenda na wakati, unayoyajua na usiyoyajua yamo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na yametoka ndani ya kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nihitimishe na kusema mimi naitwa Saidi Mwaipopo, nilikuwa naitwa Thomas Nestor Francis Mwaipopo. Mimi nilikuwa kafiri na shetani alinisaidia kutumikia ukafiri, lakini namshukuru Mungu nimekuwa leo Muislamu na nimezunguka nchi 38 Afrika kwa kutangaza Uislamu. Nimekwenda nchi 6 za Kiarabu kwa kuzungumza na Waarabu. Nimekwenda nchi 3 za Ulaya nikiitwa na Waislamu walioko Ulaya. Lakini niseme neno moja ili Waislamu muelewe kwamba kazi hii ina mtihani mkubwa sana, ina mtihani mkubwa sana. Lakini ndugu zangu, utakapokuwa na Mungu, basi Mungu anakupa nusura popote pale ulipo. Tuseme la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Mimi nimekuja kwa muda tu leo Nairobi, nimeshuka juzi usiku, ndugu yangu Anwar, nilikutafuta sana, lakini huwa sipendi kufika Nairobi na kufika Eastleigh. Yaani utazunguka kote, naamini kwamba kitovu cha Uislamu Nairobi au Kenya, Uislamu wa Nairobi, basi lazima kwanza ufike Eastleigh, ndio unajisikia raha kabisa ya Uislamu, kwa sababu Eastleigh kila unatembea, kila nafasi unayokwenda utasikia kila kona ashahadu Allah ilaha illa Allah. Mungu anasema Mungu ni mmoja, hayya ala swala, njooni kwenye sala. Hiyo ndiyo Eastleigh kutoka ndani ya Kenya. Sasa hawa watu kazi wanaoifanya Waislamu si kazi ya mchezo. Baadhi ya watu wao wanafikiri kwamba hii kazi inafanywa baada ya watu kukosa kazi au kukwama kimaisha. Ndugu zanguni, ni kuachieni homework niliyoulizwa nikiwa Swaziland kwa Mfalme Mswati, swali hili na kafiri moja. Tena nakumbuka tulikuwa tumealikwa pale Swaziland, 90% ni Wakristo, tulikuwa tumetoka South Africa. Tena bahati mbaya au bahati nzuri, tulikwenda kuna kajimsikiti kadogo pale Swaziland. Nchi ile inatawaliwa kifalme, mfalme wa pale anaitwa Mfalme Mswati, King Mswati. King Mswati kila baada ya mwaka anachagua mwanamke bikra, anachukua yeye kila mwaka. Ukitaka atachukua mwanao, usitake atachukua. Tumefika pale tumekuta Waislamu ni Wasomali Somali wanaotoka South Africa kwenda kufanya biashara, Wasomali wachache sana, Waarabu waliokuwa ni wahamiaji na Wahindi Wahindi. Tukamkuta kijana mmoja wa Kisomali, yeye ndio imamu wa kamsikiti kadogo, akatuambia jamani, naomba mfanye muhadhara hapa. Baada ya kuzungumza ndani ya mosque, akatuambia tufanye muhadhara kwenye hall kule, hawafanyi nje kama hapa. Tukawaalika Wakristo, tukaalika na Waislamu. Ndani ya ukumbi tunaofanya debate, Wakristo walikuwa ni wengi kuliko Waislamu. Akasimama Mkristo mmoja akazungumza Kiingereza, yani kizungu cha kutukoga. Unajua Watanzania kizungu si sana, yani hivyo ndio Nyerere, ukweli ni huo, kizungu hatujui. Sisi tunasoma kuanzia primary standard 1 mpaka 7 Kiswahili. Unajua Nyerere alikuwa time yeye hakusoma hivyo. Na Nyerere wakati wa Jomo Kenyatta alipokuja Tanzania, mzee Kenyatta akamwambia Bwana Nyerere, wewe umetawala maiti, mimi nimetawala Kenya wagonjwa, muda wote wakipona watanisumbua.
Sababu hatuna lugha ile ya kitaalamu. Kiswahili sio lugha ya kitaalamu, ni lugha tu ya kuombea ugali na maharage na githeri basi. Sasa yule bwana alipojua sisi ni Watanzania, akaja na Kiingereza cha kutukoga. Askofu mmoja akakaa chini, akasimama askofu wa pili akazungumza French ya kutukoga, kutudhalilisha, kutudhofisha. Akakaa chini, akaja kafiri watatu akazungumza lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kiarabu, akakaa chini. Wanne akajenga hoja, akasema yeye anashukuru kukutana na wahubiri. Alikuwa na kitabu kidogo kimeandikwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Waislamu mnakiamini kitabu hiki, na aliyekiandika kitabu ni kadhi mkuu wa kwanza katika nchi ya Kenya kutoka jiji la Mombasa. Akasema kitabu hiki mnakiamini? Tukasema tunakiamini kama kilivyoandikwa. Sikiliza, sasa hivi Wakristo wanakwenda shule. Akasema amesoma kile kitabu, amefanya utafiti, amekuta Muhammad si mtume, ni propaganda za Waislamu na Waarabu. Unajua Wasomali wawe na subira kwa kumtetea mtume. Yule kijana nikamwona Kisomali anamwangalia yule bwana anatetemeka, kukaa anashindwa, kusimama anashindwa, kulia anashindwa, kucheka anashindwa. Yule jamaa akasema ninao ushahidi. Tukamwambia toa. Wallahi bilahi. Yule bwana akasema ushahidi wa kwanza ni huu. Mtume wenu Waislamu amepewa utume na miaka 40. Tukamwambia ni sawa. Akasema kabla ya utume hajapewa, mke wake wa kwanza amemuoa anaitwa Bi Hadija, akiwa yeye Nabii Muhammad ana miaka 25, yani 25. Muhammad anaoa. Tukasema ndiyo. Akasema Qur'ani hii imeanza kumteremkia baada ya kuoa ana miaka 40. Swali langu ni hili. Hii ndoa aliyofunga Nabii Muhammad mnayemwamini Waislamu akiwa na miaka 25, wakati huo Maka na Madina hakuna Uislamu, hakuna Muislamu, Maka na Madina hakuna Qur'an, Maka na Madina hakuna shekhe, hakuna hata Muislamu mmoja. Swali la kwanza, hii ndoa aliyofunga Mtume Muhammad alifunga ndoa kwa kutumia kitabu gani? Qur'an haijashuka, yeye anafunga ndoa. Swali la pili, shekhe gani aliyemfungisha ndoa hiyo? Wakati anafunga ndoa yeye mwenyewe hajakuwa nabii, hajapewa Qur'an, yeye anafunga ndoa. Ni shekhe gani aliyemfungisha? Swali la tatu, hiyo ndoa ilifungwa kwa dini gani? Uislamu haupo, yeye anafunga ndoa. Waislamu wamuoni kwamba nyinyi kazi yenu kupotosha watu? Yule bwana akapiga na aya, enyi mlioamini simamisheni sala na toeni zaka. Akasema hata Qur'ani hamjui Waislamu. Mungu anakuambia ninyi mlioamini simamisheni sala na toeni zaka. Maana ya kusimamisha hujui. Traffic anapokuambia simamisha gari, sina maana usimame usiendeshe gari. Sasa Mungu anakuambia ni simamisheni sala, yani msimame, muache kusali, acheni kusali, kazi yenu ni kutoa zaka. Nyinyi mnasali kwa kiburi. Sasa kwa sababu mnasali kwa kiburi, wallahi akadukua aya nyingine, Mungu anasema adhabu kali itawathibitikia wale wenye kusali. Yani anakata mistari. Akasema kwa Waislamu wote mnakwenda jikoni kwa sababu mmeambiwa msisali, mnasali kwa kiburi. Yule bwana akatembea akaja ndani ya Qur'an. Mungu anaposema katika Qur'an sura 21 aya 107, Mungu anasema hatukumtuma Muhammad ila awe rehema kwa walimwengu wote. Akasema Mungu angekuwa mmoja angesema sikumtuma, kwa sababu miungu wengi wanasema hatukumtuma. Waislamu mnakataa nini? Yesu sio Mungu. Mkristo wala anatujibu. Tulipokuwa tumekaa, akaja yule kijana wa Kisomali akaniambia, Mwaipopo, mimi naona tukazime stima, tuambie stima imekatika, nyinyi muondoke, haya maswali ni mazito. Mazinga akamwambia, bwana, tutajibu tu, huyu mtoto tena ameingia choo cha kike leo. Unajua tatizo la ndugu zetu hawa kusoma, wasomi na walimu wa dunia ni Waislamu, na mwalimu wa dunia wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi bilahi, hatopatikana msomi kama yule, hatopatikana mjuaji kama Mtume. Na Waislamu kwa sababu ni wafuasi wa huyu Mtume ndiye wasomi wanaoiongoza dunia. Nakumbuka kwa ufupi, Watukufu wa Kiislamu, tulijibu hoja, tulimpeleka yule bwana na alikuja na hoja kuthibitisha kuwa Yesu ni Mungu kabisa, Mungu kabisa. Si tulianza kutembea na Biblia yake kumuonesha Yesu sio Mungu. Nakumbuka mimi nilisoma aya moja tu, 2:21 Luka, inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Tukamwambia Yesu, Biblia inasema alitahiriwa. Wewe unatuambia Yesu Mungu. Swali, Mungu anatahiriwa na watu waliowaumba? Yule bwana akasema nyinyi Yesu mnamwamini kimwili, sisi kiroho. Nikamwambia kwa kiroho roho Yesu ndio katahiriwa. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili tukapeleka mada kujibu hoja, nani aliyemfungisha ndoa Muhammad? Na Muhammad alifunga ndoa kwa kutumia nini? Kwa sababu sisi ni walimu, tulitambaa kidogo tu, tukampa historia ya Uislamu. Uislamu haukuanzishwa na Muhammad kwa mujibu wa Qur'ani sura 42. Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad. Ibrahimu, Musa, Yesu, Nuhu, wote walikuwa ni Waislamu. Kwa Muhammad amezaliwa amekuta Uislamu. Kwa Muhammad alifunga ndoa kwa kutumia mila ya baba yetu Ibrahimu. Ndio mila aliyoifungia hiyo. Ndugu yangu anaangalia na tabasamu anacheka. Wewe unafikiri Uislamu madarasa? Waislamu sio vilaza. Waislamu ni watu hatari sana. Wewe wajui. Muislamu unafikiri Waislamu ni vilaza. Sasa Waislamu, nakumbuka Swaziland tulisilimisha Wakristo 83 walimwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mimi niko hapa, nina safari napita tu, lakini leo nataka tufanye zoezi zito. Bwana Anwar, hebu nisikie kidogo hivi vitu. Wewe ni shehe wangu na mimi ni shehe wako, wote tunategemeana. Huyu mwalimu wangu wa sayansi ndani ya Qur'an na namkubali, namkubali huyu, anajua huyu. Tuliziwiwa wapi kushuka kwenda kufanya dawa? Tulienda nchi gani ile?
Djibouti, eh?
Tukalala Djibouti, tukalala airport siku 2. Anwar aliongea Kisomali mpaka akalia msikitini. Tumeziwiwa Djibouti, International Airport ya Djibouti. Tuko na Anwar Abdi. Tumemkuta Msomali mmoja afisa uhamiaji, akasema mshuki hapa, usilete maneno hapa, mshuki. Mnaenda kuhubiri Uislamu, hamshuki. Anwar akaomba tugongee tushuke, kaambia nendeni msikitini huko kwanza mkasali. Tukalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaja Msomali akaleta leteni passport, akatugongea akasema nyinyi rudi na ndege ile. Tukarudi, tukashuka Hargeisa, tukaenda mosque mkubwa kabisa unaitwa Ali Matano Mosque. Tukasimama na ndugu yangu piga mada pale. Rais wa Somaliland alitupeleka hoteli gani ile kulala shehe? Hoteli moja kubwa sana pale Somaliland. Rais wa Somaliland Hargeisa akatuchukua mimi na ndugu yangu Anwar Abdi na majeshi ya pale Somaliland yakatueskoti, tukalala hoteli moja nzuri sana na ndani kuna mosque. Tumekaa pale wiki 2 siku 14 tunafanya kazi ya Mungu na kumtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.